Kwingineko ni kwamba ripoti za hatihati ya wafanyikazi waliokuwa kwenye mashirika yaliyokuwa yamefadhiliwa na shirika la Kimarekani la USAID zimeendelea huku uamuzi wa serikali ya Rais Donald Trump ukikosolewa. Aliyekuwa mkuu wa USAID katika bara la Afrika, Kate Almquist, alisema uamuzi huo una athari kubwa hasa kwa bara la Afrika. Safina Achieng' Ouma ana mengi zaidi.
Hatua ya serikali ya Marekani ya kusitisha misaada ya kigeni imesababisha athari kubwa kutokana na kusitishwa kwa miradi mbalimbali iliyofanikishwa na shirika la Kimarekani la USAID. Katika kaunti ya Makueni, wafanyikazi 269 wanaohudumu chini ya shirika hilo, wakiwemo wale walio chini ya idara ya afya, huenda wakapoteza kazi endapo utawala wa Rais Donald Trump utaafikia uamuzi wake wa kufunga kabisa shirika hili.
Beginning end of last month, they are all supposed to be home and they are catering on very serious issues on TB, HIV and malaria.
Aliyekuwa mkuu wa bara Afrika katika shirika la USAID, Kate Almquist Knopf, amekosoa hatua hii ya utawala wa Trump akihoji kuwa amri hiyo inaibua maswali mengi ya kisheria.
Only Congress can change a federal statute. Yeah, that's a pretty basic principle of our rule of law. And so if the agency exists in the statute, it's called the Foreign Assistance Act, then Congress must change that statute if they want to downsize it, if they want to reorganize it, if they want to eliminate it altogether. So it's highly controversial what the Trump administration is seeking to do to USAID through an executive order.
Licha ya kuwa amri ya Trump ilikuwa na makataa ya siku 90, Kate anasema kwamba hatua zilizochukuliwa na serikali ya Marekani zinaashiria kuwa huenda Trump na wandani wake wana njama ya kuvunjilia mbali shirika hili kabisa pasina kuangazia uzito wa athari zake.
That is a fairly ominous signal that maybe the intention, and of course we've seen some comments from Elon Musk, who is leading this so-called Department of Governmental Efficiency, saying that he and the president have agreed on shutting down USAID.
Kenya huenda ikapoteza shilingi bilioni 80 ambazo hutengwa na serikali ya Marekani kila mwaka kufadhili miradi mbalimbali ya afya, kilimo, uhifadhi wa mazingira, elimu, kudhibiti usalama na kadhalika, iwapo serikali ya Trump haitabadili msimamo. Maelfu ya watu wanaonufaika na miradi hiyo wakiwemo wafanyikazi wakisalia kwenye njia panda. Safina Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.